Kitu kizuri kutoka kwetu.
Okay.
Tumekuja kubadilisha sanaa ya hapa nyumbani na tumezamilia kuibadilisha. Na ndio maana ukiangalia aina ya movie zetu zipo tofauti na movie za watu wengine. Na mimi ni director. Kila mmoja anapambana kwa sababu kufanya kazi bora.
Okay.
Ikija kutokea labda yeye akiona kuna labda mimi nataka kufanya kazi bora, lazima yeye awe na kigugumizi, awe na kitu ambacho anaweza kufikiria kwamba huyu mtu mbona ya.
Kilete pingamizi kwenye kazi. Okay.
Lakini
Yasta TV.
Yes, waligari ndugu mtazamaji wa Yastar TV, kwa mara nyingine tena tupo mbele zako eh. Kama ni the first day unatembelea YouTube channel yetu, fanya kama una subscribe, kulike, kushare na kucomment. Alafu unadondosha maoni yako hapo chini. Mimi naitwa Simon BMG na behind camera amesimama Jacob Bella, na jirani yangu niko na mtu mkubwa sana ambaye ametoka pande za hapo kwetu Kigoma na leo yuko hapa Checheni. Tutakwenda kuishi naye katika zile exclusive interview za kibabe zaidi sana. Mwana, karibu.
Asante kaka.
Za siku nyingi, yani kama umepotea kwenye macho yangu.
Namshukuru Mungu, michakato tu ya maisha. Si unajua maisha yetu sasa hivi magumu sana. Kwa hiyo tunakuwa tuko busy tuna fight.
Kweli ulikotoka kule wazima.
Nilipotoka huko kila kitu kiko sawa, nashukuru Mungu, familia inaendelea kuwa salama.
Okay. Bwana, ni muda sasa uko hapa na kazi zako tunaendelea kuziona zinavyoendelea kufanya vizuri katika mtandao wa kijamii YouTube, mtandao mama. Au hivi zile kazi unavyokuwa unazifanya ni watu wangapi ambao wanakuwa wanakushika bega?
Kazi zangu napozifanya nashukua bega na watu wawili wa kwangu.
Okay.
Ya wa kwanza ni wasanii ambao wanashiriki kazi ile, lakini wa pili ni bosi wangu.
Okay. Bwana, nafikiri ujio wako hapa kwetu Checheni ulikwenda kuleta tofauti fulani ya sanaa, maana nilikuona umezunguka kwenye baadhi ya makundi tofauti tofauti ukitoa elimu, lakini ghafla Vinpuu kafungua kundi hapa hivi, mpaka kufikia hatua hiyo ya kufungua kundi na kuanza kutoa project moja baada ya nyingine, ilianzaje kwako ama hiyo idea ilitoka wapi?
Sisi ni wasanii na kama ni wasanii kila kitu tunachokifanya tunakifanya tukiwa tunafuata itikadi zetu za sanaa.
Oh yeah. Okay.
Unaweza kufikiria kuanzisha kitu, lakini ukiwa uko peke yako inakuwa ngumu sana kukifight.
Okay.
Kwa hiyo idea nilikuwa nayo, nikakutana na wanangu wa nguvu, nikawafikishia idea, wakaona na wakapokea idea zangu, wakaona tuna kila sababu ya kufanya hivyo. Ndio maana tukaikaa tukawa tumefungua kila kitu ambacho leo hii kinaonekana kwenye macho za watu.
Okay. Hivi hujakutana na tofauti yoyote ile katika kuwasilisha jambo lako kwa watu ambao walikuwa karibu na wewe, labda wakupinga hilo wazo ama kuweza kutoa idea nyingine tofauti na wazo ambalo ulikuwa nalo?
Kwenye maisha sio kila kitu ambacho ulichonacho kichwani kwamba unaweza kufikishia mtu akakikubali, lakini kuna aina ya mtu ambaye unaweza kumfikishia ambaye na yeye anaweza kufikiri akawa akakikubali na akakipokea. Mimi nachokifikiria kwamba nilikuwa na idea nikafikishia watu ambao nawaamini.
Okay.
Yaani nilipofikishia watu kwa sababu na wenyewe wananiamini, walipokea zile idea, tukaanza kuzifanyia kazi taratibu. Tunamshukuru Mungu leo zinaanza kuleta matunda.
Uhakika.
Yeah.
Lakini kabla ya hapo nafikiri niliwahi kuona katika kampuni moja inaitwa Juma Media, ulisimama kama director pale mkuu. Au vipi pale ulikuwa umekodiwa au ile kundi ilikuwaje wewe kuweza kuwa pale? Ulikuwa na mkataba nao ilikuwaje?
Wale nilikuwa na mkataba nao Juma Media, na wale tumejuana kipindi bado nipo Kigoma.
Okay.
Ndio tumejuana kule, tukafanya nao kazi kule, na nikaja Nyarugusu kambini hapa nikafanya kazi kwenye mgongo wa Juma Media, kwa sababu kipindi hicho wenyewe walikuwa wananidhamini, lakini baada ya mkataba wangu kuisha nikawa nimeondoka.
Kwa umepasuka. Vizuri sana. Ni kazi zipi ambazo umezifanya pale Juma Media ulizoziona kwamba hizi ni moja kati ya njia ya mafanikio hapo mbeleni?
Yeah. Pale mimi nimefanya kazi mbili kubwa. Unajua kwenye maisha kila kitu ambacho unachokifanya unategemea kupata kitu kikubwa mbele.
Yes.
Na Siku zote kwenye maisha mtu hawezi kufanya kitu kwa sababu ya kujaribu, hapana.
Okay.
Nilifanya kazi moja ambayo inaenda kwa jina la Mama wa Kambo ambayo tulifanyia Kigoma Kichangachui kule Ujiji. Hiyo kazi nikawa na mategemeo kwamba itanifikisha mahali. Lakini yale mategemeo ambayo nilikuwa nayo mwisho wa siku akaja kugonga mwamba. Tukafanya kazi nyingine ambayo inaenda kwa jina la Mkebola. Ya hiyo kazi tumeifanyia hapa Kidawe.
Mbugu. Oh, huko huko kwenu. Okay.
Lakini ile kazi vile vile nilipokuja kuifanya nilikuwa na changamoto, nikategemea kwamba hii itanifikisha mahali. Lakini ndio hivyo, Mungu alikuwa hajapenda. Japokuwa nilipiga hatua kidogo, lakini sio hatua ambayo nilikuwa naitaka.
Okay.
Yeah.
Ko kazi zote mbili hizo hazikukufikisha mahali ambako ulikuwa unategemea kufika.
Yeah, hizo kazi zote hazijanifikisha sehemu ambayo nilikuwa nategemea kufika. Yes.
Hivi ulihisi labda tatizo lilikuwa nini?
Unajua kinachompaisha msanii kwanza ni kazi kwa ubora, kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili ni nguvu kutoka kwa management. Unajua unafanya, ukifanya unamkabidhi bosi. Kwa hiyo bosi yeye lazima achukue muda jinsi gani ya wewe kufanyaje kupaisha, lakini bosi mwenyewe akiwa hajai kazi ambayo anaifanya, huwezi kufika sehemu yote ile. Unajua tunakutana na mabosi ambao hawana ndoto za kesho, ndio maana tunafanya kazi zetu zinakuwa hazitembei. Na katika bosi ambaye nilikutana naye ambaye nilihisi kwamba hana ndoto, maana ukiingia kwenye akaunti ya Juma Media kuna comment nyingi sana ambazo ziko mle, ambao kuna watu ambao walikuwa wananitafuta kwa sababu kufanya nao kazi.
Juma Media.
Lakini kutokana na aina ya bosi ambaye nilikuwa nafanya naye kazi ni mtu ambaye hataki maendeleo ya mwingine.
Yaani alikuwa hana maono.
Ya.
Okay.
Kwa hiyo kitu kilifanya kwamba isije kuonekana kwamba mimi nafikia kile kitu ambacho nilichokuwa nafanyaje nakitegemea, kutokana na bosi mwenyewe alikuwa focus kwenye kazi zake.
Okay. Lakini pamoja na hapo Juma Media kuna kampuni ambayo inaitwa Youth Company. Pia nilikuona ulishiriki katika movie yao inaitwa Machozi na Damu.
Yeah.
Katika movie hiyo ulikuwa umesimamia engo gani hasa, ulikuwa unahusika gani katika movie hiyo?
Kwenye movie ile nilisimama kama director msaidizi kwenye upande mwingine, lakini nilicheza kwenye movie ile.
Okay.
Nilicheza kama mlinzi mkubwa wa mfalme. Yeah.
Hivi mazumuni ya movie ile Machozi na Damu yalikuwa yapi haswa kwenye jamii yetu ya Nyarugusu?
Ile movie kwanza inazungumzia niseme maisha yaliyopita, maisha ya kifalme.
Okay.
Na lakini vile vile kwa jamii ambayo inatuzunguka ilikuwa imesimama kwa sababu ya watu tukumbuke maadili ambayo tuliotoka.
Okay.
Lakini vile vile ilikuwa inazungumzia sana masuala ya uongozi. Ya kwamba ya unapopewa uongozi raia au wananchi wako ikupa uongozi, basi hakikisha katika uongozi wako unafanya kile kitu ambacho ulichoahidi.
Okay.
Lakini ukifanya kitu ambacho kiko tofauti, unakuwa unaathiri uongozi wako. Movie ya Machozi na Damu ilikuwa inazungumzia hivyo. Maana ukifuata title Machozi na Damu, kuna watu ambao waliomwaga damu, kuna watu ambao waliotoka machozi ndani ya ile movie kutokana na aina ya uongozi ambao ulikuwa unaongoza.
Okay. Lakini pamoja na hivyo tufikie kwenye hatua ya wewe kuweza kufungua kundi lako, ijapokuwa sijalijua linaitwaje. Hebu linaitwaje? Au bado kulipa jina kundi?
Ya bado, kwa sababu unajua kila kitu kinaenda kwenye mpangilio.
Okay.
Lakini mimi naamini Mungu akisaidia, kesho Jumamosi, Alhamisi tutakuja kupata title ya kundi letu. Yes.
Lakini nakumbuka mara mwisho ni mkiwepo kwenye shooting ya Bangaza.
Yeah.
Alikuja director kutoka kundi la Youth Company. Alikuja kuwatia fujo pale na kuweza kuondoka na baadhi ya vifaa ambavyo mlikuwa navyo kazi. Hivi hiyo ghasia ambayo ilikuwa imetokea, ilikuwa inatokana na kitu gani baina yako wewe na director mwenzio kule?
Unajua hii ni sanaa. Hii ni sanaa, na kwenye sanaa kuna vitu vingi sana. Leo kwenye maisha usizani kwamba kila unachokifanya mwenzako anakipenda. Ya, unaweza kufanya kitu lakini kile kitu ambacho unachokifanya ikawa mwiba kwa mwenzako.
Yes.
Ya, yule pale ni director na mimi ni director. Kila mmoja anapambana kwa sababu ya kufanya kazi bora.
Okay.
Ikija kutokea labda yeye akiona una labda mimi nataka kufanya kazi bora, lazima yeye awe na kigugumizi, awe na kitu ambacho anaweza kufikiria kwamba huyu mtu mbona ya.
Kilete pingamizi kwenye kazi. Okay.
Lakini yale mambo yashaisha, tulikaa naye chini kama ndugu yangu, kama director mwenzangu, tukawa tumeyazungumza mambo yale yakawa yameisha. Kitu kikubwa ambacho kilicholeta utata ni kutokana na binti ambaye alishiriki mle anaitwa Jocelyn.
Okay.
Alikuwa anapiga gita kwenye movie ile.
Alikuwa na story ambayo na yeye yule binti atakiwa aende kufanyaje? Kupiga gita.
Ashiriki.
Kwa alivyoona anapiga gita akahisi kwamba mimi nimefanyaje, nimemuibia story. Lakini baada ya kuikaa na kumuelewesha na kumhalisia Bangaza inazungumzia nini, story ya namna gani, akawa ametuelewa na tukaendelea kufanya kazi.
Na Bangaza mpaka sasa hivi imefikia katika episode ya ngapi?
Ya Bangaza mpaka sasa hizi tupo kwenye episode ya 10. Japokuwa mtandaoni tumeposti vipande 4. Lakini vipande vingine bado tumefanyia editing na mimi muda si mrefu na vyenyewe vitapanda hiyo hapo.
Oh, bado zipo kwenye mikono ya producer.
Yeah.
Okay. Asante sana. Lakini hapo hapo kwenye shooting za Bangaza zilionekana vitabia fulani vya kimapenzi kati yako na Josiane.
Hapana.
Ambavyo ni vitu ambavyo vilikuja na misunderstand kwa wasanii wengine ambao walikuwa wanazunguka. Hivi kuna ukweli gani uliojificha kati yako naye?
Josiane ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Japokuwa mtu hawezi kuamini kwamba huwa kuna urafiki wa mwanamke na mwanaume. Lakini upande mwingine wa pili, yule ni mshauri wangu mkubwa sana. Kabla sijafikiria kujitegemea au kupambana mwenyewe, ni mtu ambaye nilikuwa naikaa naye chini kwa sababu ya kutaka ushauri kutoka kwake.
Okay.
Yeah, lakini vile vile ni mtu ambaye alikuwa ananipush mawazo, vile shida vidogo vidogo. Kwa hiyo tukatengeneza kama undugu, lakini ule undugu ukawa ni undugu ambao una utani mwingi sana. Kwa hiyo mtu wa kawaida unaweza kuangalia kugundua kwamba hawa na vitu vingine ambavyo vinaendelea, lakini hapana. Yule alikuwa ni rafiki yangu wa kawaida mpaka leo bado nipo naye. Sema kuna movie ambayo tuna movie hii nyingine ya thamani ambayo hajashiriki vipande hivi 10, lakini huko mbele tena watu watamuona.
Lakini pamoja na urafiki wenu kwenye movie ya Bangaza ameshiriki na jamaa kama mchumba wa mtu George. Kwa nini usingechukua Castillo kama mchumba wake mkaendeleza urafiki ukaendelea kudumu?
Unapomzungumzia George, George ni msanii mzuri sana. Unajua sio kila mtu anaweza kucheza kila sehemu. Hapana. Na kuna vitu ambavyo kuna msanii huwa na vigezo vya kucheza sehemu. Na George kama George ni mtu ambaye alikizi vigezo kusimama katika ile nafasi
La Josiane.
ya Josiane, lakini vile vile ni mtu ambaye ametendea haki kwa kila scene ambayo alifanyaje, aliyo play.
Okay.
Kwa hiyo amesimama pale kutokana na ubora ambao alionao. Yeah.
Kwa ni kipi ambacho mnakiandaa sasa hii ambacho kitakwenda kwa
Sisi tunakuja tofauti sana. Lengo kubwa ni kwa sababu tunakuja hivi ili tufikie nyota, tuwe wakubwa.
kubwa kama mimi?
Yeah, tuwe wakubwa, lakini tunaandaa kazi ambayo itakayokuja kuwashangaza jamii.
Okay.
Tunaandaa kazi ambayo itakayokuja kuleta gumzo kwenye mitandao ya kijamii ambayo ndio kwa jina la Thamani. Ambayo kazi hiyo tusha edit vipande 5 na trailer, ila bado hatujaviachia maana kuna kitu tunataka tufanye kabla ya kuachia.
Okay.
Hivyo hiyo movie zetu lazima tunafikiria kuandaa uzinduzi. Tutaita vyombo vya habari, tutaita waandishi wa habari watakuwa wako pale kwa sababu ya kupiga story na kubadilishana mawazo. Yes.
Uzinduzi wa movie hizo au uzinduzi wa movie hiyo?
Ya uzinduzi wa movie ya Thamani.
Samani.
Ya, lakini vile vile Bangaza imesimama na yenyewe tunaiandalia uzinduzi. Kwa nini tunaandaa hivyo uzinduzi? Tunaandaa uzinduzi kwa sababu tuikae na marafiki waone kitu gani tunachokifanya, tule bata, yani hivyo mambo mengi yatafanyika pale.
Ah.
Ya.
Asante. Vizuri sana. Kwa uzinduzi tariki ngapi mmeandalia?
Uzinduzi bado hatujapanga tarehe, kuna vitu ambavyo tunaviweka sawa. Lakini kadri tunavyokuwa tunaenda, mimi naamini nyinyi waandishi wa habari mtajua kitu gani kinachoendelea, tumefikia wapi, na tukipanga tarehe tutakutana na vyombo vya habari, tutawafikishia jamii kwamba tarehe ngapi ambayo tutafanya uzinduzi wa movie yetu ya Thamani na kuomba support kutoka kwao.
Okay. Lakini kwenye hilo kundi lako ambalo hamjalipa jina, ni watu wangapi ambao mmeshikana nao mkono haswa kwa kuweza kufanya kila jambo linaenda sawa?
Sasa hivi tupo kwenye program ya kusaini wasanii.
Okay.
Ya, maana mpaka leo hii niko mimi na rafiki yangu George. Ya, lakini tupo kwenye mpango wa kuendelea kusaini wasanii, maana tunafanya kazi zetu tukiwa tunatoa wasanii kwenye makundi mengine, tunakuja kushirikiana nao. Na wasanii ambao tuko nao ambao tunafikiria tuwe nao ni Josiane na Star.
Hao ni watu ambao tukiwa tuwe nao, lakini tunahitaji wasanii wengine ambao tutawasaini kwenye kundi letu ili tufanye nao makubwa.
Asante, nikupe nafasi ya kutoa tu yale ya moyoni kwa jamii ambayo inatuzunguka pia na mashabiki ambao wanaendelea kufuatilia movie yetu ya Bangaza kule mtandaoni na ambao watakuja kufuatilia thamani na movie zingine ambazo zinakuja.
Mimi niseme nawashukuru sana kwa support yao.
Okay.
Kama itakuja kutokea kesho nitakuja kuwa mtu mkubwa, basi wao ndio watanifanya mimi nije kuwa mtu mkubwa.
Okay.
Lakini vile vile waendelee kufuatilia kazi zetu ambazo zitakazopanda kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile wategemee kitu kizuri kutoka kwetu.
Okay.
Tumekuja kubadilisha sanaa ya hapa nyumbani na tumezamilia kuibadilisha.
Okay.
Na ndio maana ukiangalia aina ya movie zetu zipo tofauti na movie za watu wengine. Sio kwamba wajui, no, wote wanafanya sanaa, lakini kuna mtu ambaye anafanya sanaa ili mradi kufanya, na kuna mtu ambaye anafanya sanaa kwa moyo mmoja kwa sababu kufika mahali. Kwa hiyo nachoambia kwamba waendelee kutufuatilia, lakini vile vile dua zao ni muhimu sana.
Asante. Bana, ndio tulikuwa nao Simon BMG na pia kamera alikuwa amesimama Yakobela, na pembeni nilikuwa na mtu mkubwa director kutoka kundi la Bangaza, na mwenyewe akiwa ni Bangaza ni jina lake. Kwa wakati mwingine tukutane, bye bye.
Yastar TV.